Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuachana na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba kupitia mitandao yake ya kijamii wameweza kuthibitisha kuachana na mchezaji Henock Inonga Baka Varane ambaye alikuwa akicheza katika safu ya ulinzi, ambapo beki huyu taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba wameweza kumuuza katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na Simba wameweza kupokea kiasi cha shilingi milioni 540 kwa fedha za Kitanzania, fedha ambazo Simba wameweza kuzivuna kwa kumuuza Henock Inonga Baka Varane, na fedha hizi moja kwa moja zitakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba katika kipindi hiki cha usajili, kwa sababu Simba wameweza kuingia sokoni kwa ajili ya kuweza kumtafuta beki ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya Henock Inonga Baka Varane. Fahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuongea na mchezaji anayofahamika kwa jina la Nathan Fasika Idumba. Fahamu Nathan Fasika Idumba ni miongoni mwa mabeki ambao wamecheza soka la Kiafrika, hususan akicheza katika vilabu tofauti tofauti pale nchini DR Congo, akiwa ni raia wa DR Congo. Ameweza kucheza katika klabu ya soka ya Cape Town City ya pale nchini Afrika Kusini. Fahamu klabu ya soka ya Simba wamevutiwa na uwezo wa beki Nathan Fasika Idumba kwa sababu ya uwezo wake wa kucheza mipira ya vichwa, uwezo wake wa kukaba, uwezo wake wa kupiga pasi zenye utulivu wa hali ya juu. Na ukiangalia mchezaji huyu bado umri wake ni mdogo, kwa sababu ukiangalia Nathan Idumba Fasika ni beki ambaye ana umri wa miaka 25, kwa sababu alizaliwa tarehe 28 Februari 1999. Na beki huyu ukiangalia kwa sasa ana thamani kubwa sana sokoni na ni miongoni mwa mabeki ambao wameweza kucheza katika timu ya taifa ya DR Congo. So tunafahamu DR Congo ni miongoni mwa taifa ambalo lina wachezaji wengi nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo tunaona kupata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa katika DR Congo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunaona Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa beki Nathan Fasika Idumba. Fahamu beki huyu vile vile kwa upande mwingine katika historia yake inaonyesha amepita katika vilabu tofauti tofauti, ambapo alianza kucheza katika klabu ya FC Saint Eloi ya pale DR Congo, na tunashuhudia tarehe 16 Julai 2021 alijiunga na Cape Town City ya pale nchini Afrika Kusini na amedumu kwa misimu minne, na tunashuhudia tarehe 20 Machi alijiunga na kwa mkopo katika klabu ya soka ya Vålerenga IF ya pale nchini Norway, na tunashuhudia akiwa katika klabu hiyo ameweza kupata nafasi ya kucheza mechi kadhaa, lakini mara baada ya kutolewa kwa mkopo, basi tunaona mchezaji huyu akarejea katika klabu ya soka ya Cape Town City ya pale nchini Afrika Kusini, na nyota huyu amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Cape Town City. Habari za ndani kabisa ni kwamba wakala wake ameweza kuthibitisha kwamba nyota huyu hataongeza mkataba katika klabu ya soka ya Cape Town City, na wakala huyo anakuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha dili la mchezaji huyu kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Wakala wake anaamini mchezaji huyu ni miongoni mwa nyota ambao wakipita katika mikono ya klabu ya soka ya Simba, basi moja kwa moja atakwenda kushine na kuweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. So tunafahamu mchezaji huyu ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo na amecheza mechi 11. Katika mechi 11 ambazo amecheza amefunga bao moja akiwa ni beki wa katikati. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa mabeki ambao Simba wanaamini wakiwapata, basi moja kwa moja Idumba atakwenda kufanya lile eneo la ulinzi la Simba kutokuwa rahisi kupitika. Nafahamu kwa upande mwingine Simba kwa upande mwingine mara baada ya kukamilisha dili la mchezaji huyu, basi watahamia kwenda kufanya usajili za wachezaji wengine, kwa sababu ikumbuke Simba kwa sasa malengo yao ni kuitengeneza Simba mpya, Simba ambayo itakwenda kuleta ushindani ndani ya ligi ya Tanzania na nje ya ligi ya Tanzania, yani katika kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, tuambie neno la comment kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa mchezaji Nathan Fasika Idumba. Wewe kama mwanafamilia wa Simba umezipokea taarifa hizi vipi? Je, Nathan Fasika Idumba ni mrithi sahihi wa Henock Inonga Baka Varane? Comment katika comment kama umefurahia usajili huu ambao Simba wanakwenda kuufanya very soon. Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.